Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Nigeria, tunafahamishwa kwamba zaidi ya wafungwa 100 wametoroka jela karibu na mji mkuu wa nchi hiyo baada ya mvua kubwa kuharibu sehemu waliokuwa wakihifadhiwa. Kwa mujibu wa mamlaka, wafungwa 118 awali walikimbia gereza la Suleja, lakini 10 wamekamatwa. Msako mkali umeanzishwa ili kuwatafuta wengine. Utambulisho wa wafungwa hao haujabainika kufikia sasa, lakini kuna hofu kuwa baadhi yao wanaweza kuwa hatari. Hata hivyo, taarifa kutoka katika gereza hilo ilisema wanafanya kazi na vyombo vingine vya usalama na kwamba watu wanapaswa kuendelea na shughuli zao za kawaida bila hofu yoyote. Kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama, sisi kufikia sasa tumefanikiwa kukamata wafungwa 10 waliokuwa wakitoroka na kuwaweka chini ya ulinzi, huku tukiendeleza msako mkali wa kuwakamata wengine, ilieleza taarifa kutoka kwa mamlaka ya magereza ya Abuja. Iliongeza kuwa vituo vingi vya magereza huko Suleja, kilomita 50 kutoka Abuja, vilijengwa wakati wa ukoloni na hivyo vimezeeka na ni dhaifu. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.